Sana baba paroko. Vijana, tumsifu Yesu Kristo. Mimi sijasikia hata kama nakaribia kutoka kwenye ujana, lakini naamini kama isa ningekuwa huko ningesema kwa nguvu, mapendo daima. Vijana oye! Vikarieti ya Moshi safi! Hebu makofi mengi kwa Mungu tuone kama tupo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Jerome Masi, natoka utume wa familia wa shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania, yaani Holy Cross Family Ministries Tanzania. Bango mtaliona hapo. Ni utume wa Kikatoliki unaohimiza maisha ya sala ya familia, hasa sala ya Rozari Takatifu. Mwanzilishi wetu ni mnamuona hapo ameshika rozari. Salamu yetu inasema familia inayosali pamoja huishi pamoja. Familia inayosali pamoja. Wapendwa, sijasikia. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Haya, hebu mgeukie jirani mwambie usilale. Ikiwezekana ni kwa sababu tuko kanisani, lakini tungeimba kale kawimbo kalipokuwa tunaimba wakati tukiwa shule ya msingi. Vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, Yesu atupenda. We mapambano napambana na nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi leo tumekuja hapa sio kwa bahati mbaya. Amina. Tumekuja hapa kwa sababu Mungu alitaka tuwe hapa. Na kwa sababu alitaka tuwe hapa, alitaka tusikie ujumbe wake. Amina. Alitaka tusali na tukae pamoja kama vijana au VIWAWA Vikarieti ya Moshi. Na niwapongeze kwa sababu hata kwenye kongamano la kitaifa la VIWAWA Mbeya, Moshi nao mlikuwa wengi sana. Kwa hiyo mjipongeze. Sasa mimi naona wivu kwa sababu nimezaliwa Moshi lakini naishi Arusha. Sasa Arusha nao walikuwa wengi lakini wataniona kwenye mitandao. Lakini Moshi mlifanya vizuri. Hongereni sana na Mungu awabariki. Basi wapendwa, leo tunaangalia kwenye eneo moja kwamba huu ni mwaka wa jubilei. Mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Yes. Huu ni mwaka ambao umetengwa maalum na Mama Kanisa kama mwaka wa jubilei. Na jubilei kwenye maisha yako wewe kijana, wewe na mimi na mtu mwingine, ni wakati pia wa kufanya tathmini. Sema tathmini. Mguse jirani mwambie tathmini. Kuna ambao hamgusani, mnabifu. Wewe mguse tu akikasirika, angalia huku mbele, mimi nitatabasamu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwaka wa kufanya nini? Tathmini. Na kila mmoja ambaye yuko hapa na anayetusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vinavyorusha tukio hili, lazima tukubaliane pia kwamba umri wa kijana usipofanya tathmini kwenye maisha yako ni kama mtu ambaye ameshakufa. Amina? Amina? Amina. Na katika kufanya tathmini hiyo, kuna mahali utafika utakuta kuna mambo yanaenda vizuri na kuna mambo hayaendi vizuri. Changamoto ambayo itatokea kwenye maisha yako na ambayo utashindwa kuikabili maisha yako yote ni pale ambapo utafika mahali na kukata tamaa kwa sababu umeona mambo hayaendi vizuri. Amina? Halo? Vijana oye! Vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, Yesu atupenda. Wewe hamna kupambana hapa. Ni Yesu anafanyaje? Anatupenda. Basi wapendwa, somo letu la leo la tathmini yetu ambayo nilitamani tuifanye kwa dakika chache hizi ambazo tumepewa kibali hicho na Mungu kupitia baba paroko wetu siku ya leo ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Wale ambao mnaandika andika kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7 na 8 peke yake kwa muda kwa ufupi. Na mimi nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema malaika wa Mwenyezi Mungu akamkuta Hagari kwenye chemchemi ya maji jangwani, chemchemi iliyoko njiani kuelekea Shuri. Malaika akamuuliza Hagari, mtumwa wa kike wa Sarai, "Unatoka wapi na unakwenda wapi? Unatoka wapi na unakwenda? Unatoka wapi na unakwenda?" Mgeukie jirani muulize, unatoka wapi? Hebu mguse kabisa hapa, mwambie unatoka wapi na unakwenda wapi? Hilo swali ni swali la kawaida ambalo hata nikikuuliza unaweza ukaniambia nimetoka Kimashuku nimekwenda Kibosho. Unaweza ukasema nimetoka nini ile parokia? Longuo, Longuo ninakwenda mahali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Lakini ngoja nikwambie hilo neno limetoka wapi. Wakati Mungu anamwahidi huyu Ibrahimu kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, alimpa mtu anaitwa Sara, mnamfahamu. Na walivyokuwa pamoja hawakupata mtoto. Baada ya kufika miaka 10 bila kupata mtoto Sara, Biblia inatuambia ilifika mahali huyo tunayemsoma leo kwamba ni Sarai akaenda kule Misri, akamchukua Hajiri kuja kuwa kijakazi wake, yani mfanyakazi kama house girl au shamba boy whoever, lakini anayesaidia kazi nyumbani. Na baada ya kukaa huyo Sarai akamwambia Abraham kwamba anampa ruhusa ya kukutana kimwili na Hajiri ili wapate mtoto. Na ikatokea hivyo. Baada ya kutokea hivyo, hapo katikati, kwa kuokoa muda, na vijana wa siku hizi tunasema muda ni mchache, mambo ni hapo katikati, wakati Hajiri amebeba ujauzito wa ambaye baadaye anakuja kuwa Ishmaeli, na mnakumbuka Ishmaeli ni nani kwenye Biblia, alimzaa nani na analeta impact gani kwenye imani yetu? Ukatokea wivu, ukatokea ugomvi. Ulivyotokea ugomvi, kwa sababu Hajiri hakupenda kukosana na Sarai bosi wake, hata kama alimpa ruhusa kwamba atapata mtoto na mume wake. Ndiyo hapo Hajiri akashika njia kurudi Misri. Halo, mgeukie mwenzako mwambie na wewe umeshaanza kukamata njia. Mwambie ushaanza kushika njia. Kwa hiyo Hajiri akiwa njiani kwenye hiyo chemchemi ya Shuri tuliyoambiwa, ndio malaika wa Bwana anamtokea, anamuita kwa full address. Hajiri kijakazi wa kike wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Kuna ule wimbo ambao huwa mnaimba sana huko kwenye matamasha, mwambie Farao nimeokoka. Hivyo hivyo. Sasa huyu Hajiri naye alishafika mahali ameanza kukata tamaa, anarudi wapi? Semeni basi wa Kristo, vijana wa Katoliki, anarudi Misri. Sema anarudi Misri. Halo? Ndipo malaika wa Bwana anamtokea, anamuuliza kwa majina yake na nafasi yake kwenye ile familia, unatoka wapi, unakwenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ukiendelea huko mbele, Hajiri anamjibu kwamba anaondoka kurejea kule na anamwambia sababu. Lakini kwa sababu yule malaika wa Bwana ni Mungu mwenyewe anayemfahamu Sarai ni nani, Abramu ni nani, anamfahamu Hajiri ni nani na aliyoyapitia na anayoendelea kupitia, alimwamuru arudi tena, arudi kwenda kuwa mtii kwa Sarai. Wadada oye! Wadada hai! Mbona amjibu vizuri hapo? Inawezekana wadada hai! Wanaume, wanaume, vijana, sijasikia vibe la vijana wa Moshi. Vijana Okay, sasa tuendelee kwa sababu ya muda, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa huyu Hajiri anapewa maelekezo kwamba arudi akaendelea kuwa mvumilivu, na anaelekezwa akaendelee kuwa mtii pamoja na hayo anayopitia na changamoto anazokutana nazo na ambao amekutana nazo kwa huyu Sarai bosi wake, bado arudi akaendelee kuwa mtii. Na lengo la malaika wa Bwana kumwambia arudi akaendelee kuwa mtii ni kwa sababu alijua kabisa kwamba huyu katika kutoka Misri kuja kwa huyu Abrahamu na Sarai alikuwa ni kwa mpango maalum, na ule mpango lazima utimie. Kwa hiyo akarudi. Ukiendelea kusoma mbele, ndio baadaye sasa ile mimba ambayo ilikuwa inaleta shida kwenye ile familia, hata kama baadaye ilileta ugomvi, ikaleta wivu na nini wa nani atamiliki hiki, lakini ndio Mungu kupitia uzao wa Ishmaeli anapitisha yale ambayo alitaka apitie kwenye hiyo familia. Sasa macho ubaoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mmepoa sana hivi, hebu kama unanisikiliza nyosha mkono hivi, yani nyosha. Kuna ambao hawanyoshi kule. Nyosha kabisa. Vijana tusilale, lale lale, vijana tusilale, Yesu atupenda. Haya, kamatia hapo hapo. Sasa kwa ufupi sana, inawezekana wewe bila kujalisha jinsia yako, wewe inawezekana ndio Hajiri ambaye uliingia kwenye ofisi fulani katika maisha yako kutafuta kazi na wakakuamini wakakupenda kwamba unaweza kufanya sana kazi vizuri, lakini baada ya kufanya kazi vizuri ukaibuka wivu, zikaibuka fitina, zikaibuka majungu, zikatokea barua za onyo na zingine za demotion. Sasa umeanza kurudi nyuma, unarudi Misri, kwamba unaondoka kwenye hiyo kazi, hutaki kuendelea tena na hiyo kazi kwa sababu fulani amekusema. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo tunayemwamini, amina, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, hakuna kurudi wapi? Misri. Kazi tutachapa, pesa tutapata na maisha yataendelea. Wakati mnakuja asubuhi, nilikuwa nazunguka nazungumza na nyie baadhi, wengi hatujuani, tukawa tunashirikishana mambo mbalimbali, tunaulizana. Pengine ndio Mungu akaniongoza hata nifundishe hiki ambacho nilikuwa sijajipanga kufundisha, kwa sababu nikisikiliza changamoto tunazozisemea ni kama kukata tamaa ya maisha. Hakuna ajira, kuna hiki, kuna laana sijui kwenye familia yetu. Kuna mwingine alidanganywa na kijana wa kiume akakaa kwenye mahusiano mazuri, baadaye akabeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito, huyu kijana akamkataa, akafika mahali yuko njiani anaenda kutoa mimba. Ndiye huyo ambaye malaika wa Bwana anazungumza naye kupitia misa hii. Umetoka wapi? Unaenda wapi? Kuna kijana ambaye pia ulikuwa kwenye mahusiano mazuri sana na pisi moja kali mno. Pisi oye! Pisi safi. Ulikuwa kwenye mahusiano na pisi moja kali, umeielewa kweli kweli, ukapambana kweli kweli na ukatushirikisha. Kila tukikuta unaambia da, chekini shemeji yenu mwanangu, cheki mwanangu, cheki pisi mwanangu. Lakini ikafika mahali maji yakageuka, ukayaita mma, changamoto zikiwa nyingi, na sasa umekata tamaa. Tena wakati mwingine umekaa umejikunyata kama kidudu mtu hivi, eti kwa sababu kuna binti fulani mwenye miguu miwili, pua kama za wengine, hata kama amejaliwa, lakini Mungu anaumba kila siku. Hata sasa hivi yuko busy, yani anaumba. Alafu umekata mahali, unakata tamaa, uko zako busy, unaenda kujistress, unaenda kujiua, unaenda kupiga masturbation, shindwa. Lakini sio mimi, ni malaika wa Bwana anakuuliza, ni malaika wa Mungu anakuuliza, wewe Joni, wewe Joni mtoto wa Jerome, umetoka wapi? Unakwenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine vijana siku hizi tunaingia kwenye michezo ya betting. Hapo vipi? Kwenye kufanyaje? Kubeti. Sasa anyway, muda hautoshi lakini Sasa umeingiza hela. Mimi kuna mwanafunzi mmoja wakati fulani nilikuwa nafundisha chuo. Kwa hiyo akawa akipewa fedha nyumbani, kumbe anafanyia hiyo kubeti. Na anaamini kuna siku atakuwa bilionea. Kwa hiyo mwisho wa siku tukashangaa hayuko chuoni. Kufuatilia, kumbe hela za kubeti zimembetisha. Sasa inawezekana hata wewe umeingia kwenye huo hayo mambo pengine ya kubeti, hiyo michezo ya bahati nasibu, au hata umechezea fedha fulani ambayo ulikuwa nayo na malengo katika maisha yako, na ile fedha imefika mahali imeisha na hauna mwelekeo, umeanza kukaa unajistress. Hatutamani kijana Mkristo Mkatoliki anayesikiliza sauti hii, anayesikiliza mafundisho haya, aje eti akiwa mzee awe na stress kwa sababu ya kitu fulani ambacho kilitokana pengine na fedha aliyochezea kwenye maisha yake. Yaliyoisha wacha yaishe, yaliyopita si ndwele, tugange yafanyeje yajayo. Lakini mambo ya kubeti kwa vijana wa Kristo wa Katoliki, hatubeti tu kwenye fedha, beti oe. Tunabeti kwenye mambo mengi. Kuna wengine tunabeti kwenye mahusiano, kuna wengi tunabeti mpaka kwenye masomo. Ndiyo. Sikiliza bwana. Mimi ni mwalimu pia, japo sijasoma, lakini nimefundisha miaka 11 shule za sekondari na vyuo. Wapo vijana wa Kristo wa Katoliki ambao mnabeti pia na masuala ya elimu. Huko unasoma shuleni, kanuni ni moja. Na anapenda ile nani salamu ya jimbo la Moshi, kazi na nini? Kazi na sala. Kanuni ni moja na ulifundishwa kuanzia katekista, sister, frate, paroko na kadhalika, kwamba ili ufanikiwe duniani lazima ufanye kazi na umuombe Mungu. Lakini leo hii umekaa mahali wenzako wanasoma, wanakomaa, wanapiga msuli, wewe umekaa umetulia, unasubiri siku ya kwenda kwenye mitihani. Siku moja kabla unakesha, Baba katika jina la Yesu, Baba leta mafanikio, Baba shusha mafanikio, Baba leta. Ataleta kutoka wapi? Halo? Halo? Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Kwenye maisha yako Mungu haleti kitu ambacho hujakifanyia kazi. After all, Biblia inatuambia Mungu anabariki mikono inayofanya nini? Kazi. Sasa wewe unakaa hapo unaambiwa tupige maombi mwanangu, tukeshe, lakini hamna kufanya kazi. Unategemea mafanikio. Fulani mwana wa fulani. Umetoka wapi? Sijasikia, umetoka wapi? Wanaume peke yao. Fulani mwana wa fulani, umetoka wapi na unaenda? Wadada, umetoka wapi na unaenda? Aha. Hilo la pili eh? Haya, la tatu. Tumsifu Yesu Kristo. La tatu. Halo? Halo? Mbona kama mmechukia hivi? Kuchukia oe? Aha, naona sasa mnatabasamu. Sasa wapendwa, sisi ambao ni Wakristo wa Katoliki, vijana ambao tuko hapa, niwapongeze kwa sababu leo nilimtoroka paroko. Ule muda wa misa ya watoto nilimtoroka kidogo. Kanaangalia nifundishe nini. Nikiwa nafundisha nikasikia matarumbeta pam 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 pam. Hebu tuwapigie makofi. Pigieni makofi kwa ajili ya wale jamaa. Pigeni makofi mengi. Sasa kuna ndugu zangu wako mahali fulani wakaniandikia message wakaniambia leo Kibosho kuna nini? Kwa hiyo leo mmetetemesha eneo hili. Kuanzia kule mlikuanzia maandamano mpaka niliposogea pale nikaona kule hospitali na wengine sijui kuna ambao macho na drip sijui. Lakini wamekuja kuchungulia. Kwa hiyo VIWAWA Vikarieti ya Moshi mko safi, piga makofi mengi kwa Mungu. Haya, pamoja na kuwa uko safi, lakini tujiangalie kwenye maeneo haya. Malaika wa Mungu anatuuliza, ewe kijana unayenisikiliza ulioko hapa na unayesikiliza kupitia kwenye mitandao, tangia umebatizwa mpaka sasa kwenye imani yako umetoka wapi, unaenda wapi? Kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, jumuiya oye, vijana na jumuiya safi. Kitabu kilichotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika kuadhimisha miaka 60 ya uwepo wa jumuiya, miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA mwaka 2023, kinaeleza moja ya makundi magumu kwenda jumuiya, wanaume na vijana. Sasa sitaki kuuliza wangapi wameenda jumuiya jana, nitaibua mengine hapa.
Lakini tukubaliane hivi, unavofika wakati unataka kwenda kuoa ama kuolewa, fomu inaenda kuchukuliwa wapi? Jumuiya ambayo ulikuwa huendi, si ndio? Halo? Halo? Unapofika mahali unapata mtoto wako unataka umbatize, ndio unaanza kuwazonga viongozi wa jumuiya. Na ukiwaambia fuata process, unaanza yani ili kanisa nalo bora nihamie kule kwa baba, shusha magari. Unashushiwa gari, una hela ya kuweka mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tukubaliane kwamba lazima kama vijana tujitathmini tena siku ya leo, wakati tumekuja hapa kama mwendelezo wa safari yetu na mwaka huu wa jubilei, mwaka wa matumaini, tuangalie pia kwamba mimi binafsi, sio kama kikundi, mimi kama binafsi kwa jina lako ninashiriki vipi katika mazoezi mbalimbali ya kiroho. Kuna wengine tunashukuru mnakuja kwenye hizi session kwa sababu kunakuwa na outing. Mimi kuna parokia fulani pale Arusha ambao ofisi zetu zipo, ukiwaita kwenye semina hawaji. Waambie kuna kutoka kwenda kuogelea wiki ijayo. Utaita Costa zitajaa, utaendelea kuita zingine. Na hata ambao hawajui kusema kwa jina la Baba watakuja. Sasa na sisi tusiwe Wakatoliki wa matukio. Amina. Vijana hamjasikia, tusiwe vijana wa nini? Wa matukio. Tuwe kama mwanzo na sasa na siku zote milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tunaokimbilia kwenye imani za ajabu ajabu pia ni vijana. Umepiga magoti, umeomba, umeenda VIWAWA, umeenda sala zote, umesali novena, hauoni matokeo fulani katika maisha yako kadiri ulivyokuwa unataka wewe. Na sasa umefika mahali unaanza kukimbia kwenye imani za mwendokasi. Leo hii pakiitwa mahali kongamano sijui la maombi na nini, tunaenda wengi sana. La kukanyaga mafuta tunakwenda wengi sana. Na ukiangalia wengi tunaoenda ni sisi vijana wa Kristo wa Katoliki, ambao kila kitu kiko ndani ya kanisa. Kuna kila aina ya sakramenti, kuna kila aina ya maombi, kuna kila aina ya sala, kuna kila aina ya novena. Lakini umeona kama haitoshi, umeanza kukimbia kimbia, unatangatanga. Malaika wa Bwana anakuuliza kama alivyomuuliza Hajiri, ewe fulani, umetoka wapi, unaenda wapi? After all, unaenda tunaanza kukuombea, Baba katika jina la Yesu shusha nyumba. Na unasema pokea, pokea nyumba na pokea, pokea nyumba na pokea. Utakuwa ni mwenda wazimu ambaye unapokea nyumba ambayo huna kiwanja cha kuiweka. Hiyo ikaushie mwanangu, inauma lakini ndivyo ilivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaenda tunakuombea upate gari. Mimi naye kuombea upate gari ni sawa, ni vizuri kupata mafanikio. Naye kuombea upate gari ili niweze kupata gari mimi tunachangisha waumini. Lakini wewe nakuombea pokea gari, pokea, pokea na pokea, pokea na pokea. Una hela za kuweka gari mafuta, za kufanya service kwenye hiyo gari? Na wengine tumejikuta mahali tumejiingiza kwenye imani na matambiko na maapizo mbalimbali. Kwa sababu kila unapoenda pale unamkana Kristo ambaye ulimkiri siku kwenye zile sakramenti kuanzia ubatizo na kuendelea. Halafu unachukulia simple, ukitoka huko unasema haina shida. Jumamosi nikitoka hapa naenda kule. Jumapili narudi, siku na sala pale ya kutubu. Nikimaliza naunga mstari. Naenda kufanyeje? Kukomunika. Tumsifu Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie hivi, Yesu sio mjomba wako. Mimi sijasikia, mwambie Yesu sio mjomba wako. Wala Bikira Maria sio shangazi yako. Utaratibu ambao umewekwa na imani ya Kanisa Katoliki, vigezo na masharti, vigezo na masharti. Mpigie Mungu makofi kama unavizingatia. Eneo la nne ambalo lazima leo tunapokutana hapa kama vijana wa hii Vikarieti ya Moshi tunatakiwa tujitathmini kwenye eneo la maadili. Maadili. Wazungu wanasema ethics. Ethics. Leo hii ukisafiri ukapita huko mitaani, mambo utakayokutana nayo ya vijana yanatisha. Na wale vijana tusifikiri kwamba ni vijana wengine, ni pamoja na sisi, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo jamii ikiharibika, tumeharibika. Jamii ikichafuka, tumechafuka. Ndio maana wanasema Samaki mmoja akioza, mbona sisikii? Mmoja akioza, hebu tusimame kwanza. Simama. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Msalaba, msalaba, silaha yangu msalaba. Na ubeba kila siri, nasonga mbele, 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 mbele. Naubeba kijasiri, nasonga mbele, mbele. Asante, naomba uwepo ukae katika uwepo wa Mungu. Wapendwa, kwenye eneo la maadili ni eneo mtambuka ambalo tunatakiwa tuongee kiukweli, tena kwa lugha ya vijana. Leo hii unapita mtaani unakutana na kijana ambaye ni mwanaume, ana ndevu sawa, lakini kwa namna alivyo ameshajiharibu, na sisi vijana wenzake tupo tunamwangalia ama tunakuwa sehemu ya kumharibu. Nazungumza habari ya ushoga na usagaji ambao ni tatizo kubwa kwenye jamii, ambao ni shida kubwa ndani ya familia zetu. Na vijana wenzetu ambao wanaharibika, tunawaona wanaharibika na hatuwasaidii, badala yake tunawalaumu. Tumeona katika maandiko na hata wakati baba paroko anatupitisha kwenye mahubiri, msalaba wa Yesu Kristo haukuja kwa ajili ya kuhukumu, ulikuja kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kufanyeje? Sema kwa nguvu. Kwa ajili ya kuokoa. Yamkini kuna sehemu ambayo unaona kabisa huyu mwenzangu anaelekea ndiko siko. Badala ya kumvuta kumtoa hiyo sehemu mbaya kumleta sehemu nzuri, unakuwa sababu ya kumkandamiza, kumpeleka kwa sababu ya tamaa ya vitu mbalimbali. Mitandao ya kishetani inayochochea ushoga na usagaji miongoni mwa vijana ina ajenda kubwa sana dhidi ya vijana wa Afrika. Inataka iue task force ya Afrika. Inataka iue think tank, wale wataalamu ambao watakaa kwa ajili ya kubuni namna ya kuleta maendeleo katika Afrika. Inataka iue kizazi ambacho kinalihubiri neno la Mungu. Ndio maana sasa wameleta na Biblia zingine, wameondoa maneno fulani yanayoonyesha Mungu sio Bwana, wameweka jinsia pale iwe ni wanayotaka wewe. Na mimi na wewe kwenye maeneo tuliopo, mlioko mnafundisha shule, mnafahamu kwamba kuna watoto wanakuja shuleni, wanaharibikia shuleni kwa sababu wametoka kwenye mazingira ambayo walishazoea hiyo tabia. Na wewe kwa sababu unajua unalipwa mshahara ni mwalimu, unaishia kusema kazi yangu ni kufundisha, kwenda nyumbani kusubiri nilipwe mshahara. Utakuwa unafanya kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Kwenye VIWAWA humu humu mwenzenu mnamuona, wanaume mnamuona mwenzenu kila kukicha analegeza sauti. Haishi tu kwenye sauti, inafika mahali analegea na yeye. Badala ya kumsaidia aweze kutoka huko, na nyie mnakuwa sehemu ya kumlegeza. Malaika wa Bwana anakuuliza wewe unayesikia sauti hii siku ya leo, unatoka wapi na unaenda wapi? Wapendwa wa dada mlioko hapa, tuna shida kubwa sasa hivi. Mimi nimeoa na mke mzuri kuliko mwanamke yote duniani. Sasa mpigie Mungu makofi. Wewe piga tu, piga hivyo hivyo. Mko hapa kweli mnang'aa, lakini hamfikii mke wangu. Lakini ukipita huko mtaani, jamaa binti anakukadiria hivi, anakuevaluate, anakuja kama vile anaomba msaada, ushauri. Nitawapa namba ya simu hapa baadaye, japo sio ya kwangu, ni ya ofisi. Ukitaka ushauri nani upige. Lakini anakuja kama anaomba nini? Ushauri. Alafu ukimuuliza umeolewa, anakuambia lakini sio kivile. Sio kivile. Kwa hiyo tumeishia kutembea na wababa waume za watu. Mimi mnione tu, umri wangu wa ujana ndio unaishia. Mimi ni babu. Na wengine ambao mnawafuata waume za watu, jamani, mnajichumia laana vijana. Usifikiri kwamba kuna ndoa ya mtu ambao utaiharibu aliye machozi mengi alafu Mungu aache yale machozi yaende. Hakuna chozi la mwenye haki linalodondoka linaenda bure. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sina muda sana, lakini vijana mnaonisikiliza, wanaume, Wanaume, ni kweli mwanangu, una kifua kipana, aidha unapiga chuma au Mungu amekujalia umekaa vizuri na ni handsome. Lakini tafadhali sana, tafadhali sana, wale mnawaita wanani wale mashangazi, wanaitwa manani? Mashangazi. Huko kwenye ushangazi mwanangu, unajichukulia laana. Sema ehe, sijasikia wanaume. Unajichukulia laana, itika basi. Unajichukulia magonjwa, unapoteza muda. Hilo lingine simalizii kwa sababu halina element nzuri huko mbele. Kwa hiyo jaribu kutafakari, wewe na manguvu yako unategemewa uje uoe, uje kwa padri hapa kanisani akufungishe ndoa, na yale matarumbeta yaliyopigwa leo yapige kwa nguvu kabisa. Tufurahi, twende kwenye ukumbi tu celebrate vizuri kabisa. Lakini unafika ndani, sema ehe, mbona mmesikiza kwa makini hivyo wadada, siendelee. Mnapenda umbea eh? Unafika ndani kwa sababu ulishatumika na mshangazi. Sema mshangazi. Ulishatumika na nini? Na mshangazi. Haujazoea vitu fresh. Fresh oi. Sasa ukikutana na vitu fresh hauwezi. Kwa tunakaa tunaona huko ndani kuna hasira tu, kuna hasira. Dada watu wanakondaga tu, la japo unampa kila kitu lakini anakonda. Kumbe mwanangu habari ilishaishia kwa mashanga. Mungu anisaidie nisiendelee. Mdomo. Mdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Vijana wote wa jinsia zote, wa kike na wa kiume, kijana Mkristo Mkatoliki unayevuta bangi, unatumia sijui makuberi, what is it? Ile mtu unatafuna kutoka Kenya inaitwa nini? Sema tu kwa nguvu. Hivyo hivyo. Mimi nakaa Arusha. Sasa Arusha mnajua ni mkoa wa wadudu hivi. Kwa hiyo kuna saa unapita mtaani unakuta wadudu wanatafuna, wamejipanga hapa na kule. Ukiangalia huku midomo imekaa namna gani? Wengine midomo imekaa kama chura amemeza panya. Alafu ukilisalimia, mwanangu bro, bro nipe tano bro, yani bro, yani maisha ni ngwengwe, yani maisha mwanangu. Awe kiwawa kweli wa Vikarieti ya Moshi tunayemtegemea asimame imara katika kujenga kanisa, kuwa padri, kuwa sister, kuwa mwanandoa, kusimama katika nafasi ya uwaka, Mtakatifu Yosefu, shirika la Mtakatifu Ana, WAWATA na kadhalika. Haiwezekani, haiwezekani. Na hiyo biashara tunafanya pia miongoni mwa vijana. Unawamaliza vijana wenzako kwa sababu ya tamaa ya fedha. Malaika wa Bwana anakuuliza kwa jina lako, unatoka wapi na unaenda? Unatoka wapi na unaenda? Tumsifu Yesu Kristo. Eneo la mwisho kwa leo, mkitaka hizi semina tutakuja, mtachukua namba baadaye, nitawapa karatasi muandike namba zenu, na viongozi mnaweza mkachukua pia hizo namba za ofisi. Kwa hiyo mkitaka semina kwenye parokia yenu mtukaribishe, tutakuja. Lakini kwa leo tupige tu hivyo, tumalizie kwenye eneo la mwisho. Eneo la mwisho ambalo nataka tuzungumze leo wapendwa, ni eneo la kazi. Sema kazi. Sema kazi. Tunacho kizazi cha vijana ambao tunataka mafanikio bila kufanya kazi. Na mafanikio yote ambayo yanakuja bila kufanya kazi sio mafanikio endelevu. Msingi wa kweli wa mafanikio duniani ni kufanya nini? Ndio maana hata Yosefu huwa anaitwa Yosefu mfanya kazi. Tuna vijana ambao tumemaliza vyuo, sio kwamba hatukupata kazi, ambacho hatukupata ni ajira, lakini kazi zipo. Mimi nimezaliwa Kibosho, nimekulia Kibosho, nimetoka Kibosho kwenda kusoma chuo kikuu. Lakini Kibosho hapa, kwa wale ambao mnatokea hapa, ziko fursa tele. Hapa maji yanatiririka masaa 24. Hamnawi. Hamuoshi magari. Ukija hapa, hey. Ukija hapa Jumapili leo asubuhi mpaka sasa hivi ukihesabu magari yaliyokuwa pale ya kutosha. Je, ningekuja kijana mimi nikachukua sabuni yangu ya jero mahali, nikaja nikaosha vizuri, alafu jamaa akitoka mbele, sasa bro, samahani bana, mimi sina namna yoyote, nimeona nioshe hii gari yako nipate elfu ngapi? Hizi mbili tu.
Mpaka jioni ungekusanya shilingi ngapi? Lakini umekaa kwenye mitandao unamwimbia Mama Samia kwamba hautiki kwa sababu hauna kazi. Ndio maana wanasema hata punda hajasoma lakini ana kazi. Ambacho huna ni ajira. Hiyo hakuna makofi kwa sababu ni dawa, ni sindano. Wacha itulie hapo hapo. Halo? Halo? Siku hizi Kibosho wanaenda kuchukua mboga za majani kwa Sadala kuja kuuza kwenye vibanda. Maji ya bomba Kibosho yanalipiwaga. Mara ya mwisho nilikuwa huku mimi miaka kadhaa iliyopita ilikuwa 20,000 kwa mwaka. Tena ni ujipendekeze tu, hata usipoenda wakufuate. Sio kama yale ya mjini ambao kila ukifungua hivi mita inazunguka. Lakini huko hapo mwanangu, yani baba akitoka, baba ana ndevu, wewe una ndevu. Na unakaa nyumbani kwake. Hapo naenda vibaya. Wanaume. Wanaume. Kwa baba akitoka na unatoka. Ona basi kaaibu kidogo. Halo? Halo? Nyewe wadada mnaoniangalia, pamoja na sura zenu nzuri na maumbo yenu mazuri, nani alikuambia Mungu alikuumba ili uwe chombo cha starehe? Mwili wako uwe wa biashara. Wakati kuna wenzako ambao wanakaa sokoni hawauzi chochote, wanamenya tu ndizi zinazonunuliwa na mteja na wanapata hela. Wenzako ameajiriwa sawa, akitoka kazini saa 10 anapita anapaka watu kucha rangi, anapita ana viatu kidogo anauza, anaenda hapa anafanya hiki, anasuka watu na nini. Wewe umekaa tu hapo, unachofanya ni mwili wako tu kuhakikisha unakaa vizuri, kwa sababu eti ni kitega uchumi. Malaika wa Bwana anakuuliza leo kwa jina lako, umetoka wapi? Mbona hapo hammalizi? Wadada, naomba mjibu. Malaika wa Bwana anazungumza na wewe siku ya leo kwamba unatoka wapi? Unatoka wapi? Halo? Halo? Sasa sina maana ya kumlaumu yoyote, lakini tunapeana ushauri kwamba kwenye haya maisha, mimi nimezaliwa hapa Kibosho hapo. Kanuni ya hapa ilikuwa ni moja tu. Nyumbani mwanaume ukifika mahali ukaona sauti imekuwa nzito, sema ehe. Mwanaume hivyo hivyo mwanangu, tutafika tu. Sauti imekuwa nzito, ndevu zimeota. Baba alikuwa anaanza makusudi. Siku nyingine ukija chakula hakijaachwa. Ukiuliza chakula kiko wapi, akwambia mke wangu sio mke wako. Akikaakaa akaona huelekei elekei, haumsaidii kwenye biashara, haumsaidii kupiga mashiri huko shambani, haumsaidii kwenye manguruwe, anakuchunia tu. Siku nyingine unakuja unakamata kile kidudu cha kunyoa ndevu, mzee anatokea huko, nasikia wewe hapa nyumbani kwangu anayeruhusiwa kunyoa ndevu ni mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Malaika wa Bwana anakuuliza leo, hata kwenye eneo ambalo hatujaongea, unatoka wapi? Unaenda wapi? Unatoka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.